Hizo sifa ni noma sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm a very musical person. And when music is not music, my spirit enters into confusion. I am wired for worship. That is why I'm the bishop of the Worshipers Assembly. And oh my goodness, I seek the grace of God. I pray for grace, the resurrection grace. Would you do it a little better, brother? Kidogo tu, kidogo tu mruhusu roho yangu itune. Mimi music isipo, I believe God is very musical also. Amen. Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, twakuabudu, tuna tukisema Give you glory that this wonderful morning He is not in the grave. The tomb is empty and Jesus is alive, and He is alive forevermore. We give you praise because you didn't deserve to die, but you died because we deserved to die. You took our place and we thank you. You took my place, Lord Jesus, and this morning your resurrection is an inspiration to us. And we are so grateful. We are so blessed this morning to have you in our midst. We are so grateful that you are not in the tomb, but you are alive forevermore. We bless your holy name. Minister to us, we pray. For this we ask you in Jesus' name. Amen. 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 Just before you sit down, I want us to give Jesus a wonderful hand clap. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanyie Bwana makofi mazuri ya kumfurahia aliyefufuka. Amen. Mko tayari? Hebu tufanye hivyo. Can we do that? Yes. Let's give him a big worship hand clap. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mniruhusu kidogo kidogo tu tuseparate hiyo makofi na makofi ya UDA na makofi ya nini ya one term na two term. Tutaseparate hizo vitu. Because we are Christians, we follow Christ and we do things Christ's way. Bible says, "Oh, clap your hands, all you people. Shout unto God with the voice of triumph." So, makofi ya ibada yanaambatanaga na kelele za shangwe. Amen. Tuiseparate na Wamunyoro Bwana. Rekei tugathe Mwathani, rekei tumuhurire ruhi, nĩ mũriũku. He is risen. Come on, let's celebrate him. Glory! Glory! Hallelujah! Hallelujah! Amen. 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 Oh, glory to God. That is the church of Christ. Please invite your neighbor to have a seat in the presence of God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mko namna gani? Mko poa eh? Nimewamisi sana. Nimewamisi sana. Niko imara ndani ya Kristo. Ameendelea kuwa msaada wangu na kimbilio langu. Kwa ajili ya wale ambao pengine hatujakutana, mimi ni mchungaji Dan. Nampenda Yesu sana kwa kuniokoa. Nafurahia kwamba alinisamehe dhambi zangu na amenipa tumaini la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kuona marafiki zangu. Naona kuna marafiki zangu sijawaona siku nyingi, hata sijaona Ngari wa Karua siku nyingi. Kawagire ku. Naona baba yangu Kiara pale. I'm happy to see you, sir. It's a pleasure to see all of you. Wale mmekuja hivi karibuni, hii ni kanisa yetu. This is our church. Hii Workers iko na wenyewe. Workers iko na wenyewe, na mimi mpende msipende, mimi ni wa Workers. Mimi ninakumbuka wakati kanisa hili tulipoanza, tulianza Workers baada ya kufanya mkutano mkubwa ambao unajulikana sana, bado uko na sifa nyingi. Come and see a man. We took a lot of time those years to train kanisa on matters evangelism, na tukaja kuhubiri na watu wengi wakaokoka, ndo Workers ilianza. Na mimi ninakumbuka siku za kuomba Tulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuomba kwa ajili ya kanisa hili. Tulikuwa tunaomba 24 hours. Mimi nakumbuka nilikuwa nimewekwa kutoka saa 6 mpaka saa 9 ya usiku. So nilikuwa nakuja hapa, natoka kwangu, nina drive, ninapitia pale Vineyard, namchukua mama mchungaji, tunateremka na hivi tunakuja, tulikuwa tuna relief, sijui kifunjaje, tulikuwa tuna relief. Yeye alikuwa anaomba kutoka saa 3 mpaka saa 6. Kama hujui hii mambo, acha kushinda ukiongea mambo mengi kuhusu workers. Bwana Yesu asifiwe. So much has been paid. Na workers na worshipers, we are age mates. Maana wakati mlianza ndio sisi na sisi tulikuwa tunaanza pande ile. How old is workers? How old is workers? 18 years? That means you are no longer babies. Kama mko 18 sasa mnaweza chukua kitambulisho. Sisi tulikuwa tumeanza 2004, so we are 22 years. Na in those 22 years we thank God kwa sababu ya neema yake. Ametusaidia sana. Tumeestablish kazi pale Eastmore, na kando na kazi hiyo tuna makanisa mengine 26 katika 10 different counties. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupea mzigo mkubwa wa kuwafikia mataifa ya ulimwengu, na kwa hivyo moyo wangu unatamani pia workers. Anajua na naona kazi nzuri mnafanya, lakini workers maana yake ni kusema watenda kazi, na kazi haitoshei hapa Mawanga. Tokeni mtembea tembea hata nyinyi katika jina la Yesu. Nimekaa hapa siku chache, sikuwa najua mnakuwa wengi hivi, kwa sababu vile niliona katikati ya wiki nilikuwa sasa nimeanza kuambia Mungu, Mungu saidie hiyo kanisa yetu iko vibaya sana. Leo ndio nimegundua si ati iko vibaya, iko vibaya zaidi. Iko vibaya sana. Kwa sababu we have spent these few days and I'm not critical, I'm just saying kwamba we have had a good time. Bwana Yesu asifiwe. Na nina dakika chache za kuleta neno, lakini pia mjue nimesisimuka kurudi nyumbani. Mtu akirudi home si amesisimuka. Praise the Lord. Leo ni Easter Sunday, na hata unaweza kushangaa vipi Bishop hapa hapa Easter. Ni muujiza. It's a miracle that I'm here, and I really thank God so much. I felt that God wanted me to be with you for a big reason. Amen. We've been talking about the Bible from the beginning to the end as a single story, as one unit of God and his people. Tumeongea kuhusu uumbaji, tumeongea kwa kirefu kuhusu vile ambavyo dhambi zilipoingia. Na dhambi zilipoingia zikaingia kwa DNA ya watoto wa Adam. Zilipoingia kwa DNA ya watoto wa Adam, pia zikavuruga. Dhambi is terrible. Dhambi ni uasi. Wakati Mungu anasema this is white, sisi tukisema ni black, hiyo ni dhambi. Praise the Lord. Shetani alimanage kuconvince Hawa na Adam kwamba wakila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hawatakufa hakika. Hata kama Mungu alikuwa amesema wakila watakufa, malizeni, watakufa hakika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo dhambi zilipoingia zika confuse the creation. Dhambi zikavuruga jamii, so that there is murder in the first family. Murder. Unasema guy, mashamba yote ilikuwa yao, dhahabu yao yote ilikuwa yao, lakini even while they had so much, the devil brings murder to the first family. Kiumbe cha kwanza cha kuzaliwa kilikuwa kiumbe cha muuaji, akila Cain. I mean, anaua the only brother.
Why? Because of sin, the sin nature. Nafikiri wakati ule dhambi ilikuwa so konk, ilikuwa so konk kwa sababu ilikuwa top cream. Okay. So konk. And God began immediately the process of mitigating against sin. Akaanza mchakato wa kumwokoa yule mtu aliyemuumba, amuondoe kwa chains ama minyororo ya dhambi. Alipoanza hiyo process, alianza na adhabu. Genesis chapter 6, Mungu amekasirika, akaambia Nuhu, nimekasirika maana mwanadamu moyo wake umejaa dhambi tangu jana. Akasema nitawaangamiza wote, na kweli akawaangamiza watu wote. Lakini swali lilikuwa, je, aliangamiza dhambi in punishment? Dhambi ziliisha? Hazikuisha. The virus of sin did not die during the floods. That is why Genesis chapter 8, Mungu baada ya floods anasema roho yangu haitang'ang'ana na mwanadamu tena, maana moyo wake umejaa dhambi tangu jana. Na akasema sitaiangamiza dunia tena na maji. So punishment did not work. Anasonga mbele beyond punishment, ana introduce the law. Analeta sheria. Katika mlima wa Sinai anampa Musa amri 10. Zile amri 10 zilikuwa za kujaribu kuweka watu, msifanye hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi, fanyeni hivi. Hizo amri 10 zilipoletwa, tulisema hapa juzi kwamba amri 10 zilipoingia tu, Musa alikuta ibada ya ndama. Alikuta wanasema igwe, wanazunguka kindama igwe. Musa, na mnajua alikuwa mtu wa kujaa, akachukua hizo mamawe akaziangusha na huko, akasema nonsense, what is this? Akaziangusha, akasema yule mtu hapo upande wa Mungu akuje pande hii. Walawi wote wakaja pande hii, akamwambia kila mtu aende alete panga yake, mupitie hii kijiji yetu yote, huwa kill, kill. And on that day sheria ilipokuja watu 3,000 wakauawa. Mwambie jirani yako, ogopa sheria. Hivyo ndivyo sheria ilivyoingia. Sheria haikuweza kuokoa mwanadamu. Sheria ilishindwa. Sheria badala ya kuleta uzima ilileta mauti. And I thank God kwamba there came a time na Mungu akaachana na mambo ya sheria, akamleta mwanawe Yesu Kristo. Kabla ya sheria alikuwa ameleta pia manabii, major prophets and minor prophets, akajaribu kuongelesha watu ABCD bra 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 bra, na taifa likapitia process ya kufanya dhambi. Wakifanya dhambi Mungu anawaadhibu. Mungu akiwaadhibu wanamlilia Mungu, wakimlilia Mungu anawasamehe, akiwasamehe anawabariki, akiwabariki wanatoreka tena, wanafanya dhambi tena, wanapiga nduru tena, anawasamehe tena, anawabariki tena, akiwabariki wanatoreka tena, wakitoreka tena anawachapa viboko. Na maisha katika Old Testament is a cycle. Praise the Lord. Na hiyo cycle niliwaambia is a Kenyan cycle. Is a Kenyan cycle. It is our national problem because God has had mercy on us. Na kila mara Mungu ametuhurumia akatubariki vile tulibarikiwa. Utulika, mimi nakwambia, tunaturikana tu once. Tunadharau Mungu, tunamrushia mikono, tukimrushia mikono anatuweka kwa mikono ya mtu hatari. Kama saa hii tuko kwa mikono ya mtu hatari. Na tunalia, kila mtu anapiga nduru. Kila mtu anapiga nduru. Lakini ukiuliza, why are we where we are? When did the rain start beating us? Especially hawa watu wa huku wa leo. Wakati mikono ya wazee ilipoinuliwa kwa mlima, ikadharau Yesu, ikadharau madhabahu ya Kalvari, ndipo viboko zilianzia hapo. Wacha niachane na hiyo mambo ya Wamunyoro, sio ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. So Jesus came as a solution. Mungu, Bible inasema ya kwamba akamtuma Yesu kama suluhisho la dhambi. The final solution to the problem of the sin nature is Christ. Bible inasema kabla hajazaliwa malaika alimjia Yusufu, maana Yusufu alikuwa amesema ataacha Mariamu, maana Mariamu alikuwa demu wake na walikuwa waoane. Alafu sasa vile wanapanga harusi, ati Mariamu anasema ati ako na mimba. Yusufu akasema, "Nonsense, what is this? Eh? What is this?" Akajipanga kuachana na Mariamu, na alikuwa ameamua kumzimia simu atoke kwa WhatsApp. Alikuwa ameamua kutoka polepole, lakini Mungu akamwambia Yusufu, acha hiyo mambo yako, hii mimba si ya Kamau, hii mimba ni ya Roho Mtakatifu. Huyu msichana atazaa mwana na wewe utamuita jina lake Yesu, maana atawaokoa watu wake na dhambi zao. Praise the name of the Lord. So Jesus is simply the antidote to sin. He is the answer to the sinful nature. You shall call his name Jesus. Ambia jirani yako kwamba his name is Jesus. Sasa Jesus akiwa ni kusema ya kwamba the problem of sin is tackled. If you continue in sin while the Savior is here, the heaven has no problem. You have the problem. Praise the name of Jesus. And now he came, when Jesus came, he lived like all of us. He was tempted like all of us, but he never yielded to sin. Sin was not part of him. Kwa sababu he was not born of Adam. He was the son of God. Bwana Yesu asifiwe. God has two sons. God has two sons. The first son is called Adam. Adam is a rebellious son. He brought death. God has a second son. His name is Jesus. He did not rebel against God, but he walked in obedience, even obedient unto death. And not just death, but death on the cross. For that reason, God has exalted him and given him a name that is above every other name. That at the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God. The first son of God, Adam, brought us death. The second son of God brought us life. The first son of God plunged us into curses. The second son pulled us out of the curses. The first son brought us into a place where we were on our knees due to sickness and disease. The second son of God, his name is Jesus, by his stripes we are healed. So Jesus is the ultimate solution. Amen. Na alipokuja ulimwenguni, alikuja kukufa. He came to die. He is the Lamb of God who takes away the sins of the world. Hallelujah. He is the Lamb of God. Jesus is the Lamb of God. On that note I say, andũ arĩa marenda tũrute mbũri, Jesu nĩwe gatũrũme ka Ngai. Ithuĩ tũraruta Jesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gũtirĩ mbũri tũngĩruta njega gũkĩra ĩrĩa Ngai arutĩte. Jesu nĩwe gatũrũme ka Ngai. And his blood is good enough. His blood is sufficient. Beyond him there is no sacrifice. He is the last sacrifice. Amen. So when Jesus came, he lived for 30 years, and for 3.5 years he did ministry. Alihudumu kwa miaka 3.5. Na miaka hiyo 3.5 iliishia msalabani.
Kazi yake ilikuwa kazi ya wokovu. Now back to John chapter 19. John chapter 19, I want us to read that scripture very quickly, then I will share very briefly. I will draw two types of Christ in the Old Testament and just say what he did. Ni nini alifanya, alafu nitawaachia choice ya kumwamini ama kuendelea kung'ang'ana na Adamu ule wa zamani. And I will go home. And mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu ya leo. Bwana asifiwe. Na mimi najua bosi yangu atanipea mshahara. Amen. Hallelujah. After this, now, I wish I had time to tell you after what, but I don't have time for that. I wish you were here. But after this, go with me. After this, Ngai Mwathani, Ngai Mwathani, Mwathani niĩ ũndirikane, tondũ andũ aya workers nĩmekũnina, na niĩ ndingĩmahunjĩria na ndĩmathomere, matikũnina. Nĩmegũthoma? Nĩmathome. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, I thirst. Wonderful. I didn't know you were such. Mpaka mnaweka koma. You are wonderful people. After this, please allow me not to talk about after what. Hiyo mwende mtafute. Lakini Jesus, knowing that all things were now accomplished, means alijua ya kwamba kila kitu alichohitaji kufanya amefanya. Mambo yote yaliyohitaji kushughulikiwa yameshughulikiwa. Anything that needed to be fixed, Jesus, knowing that it has now been fixed, that the scriptures might be fulfilled, he said, I thirst. Ako wapi? No, I'm asking. Hii mambo ako wapi? Ako msalabani. Sasa anajua mambo yote yametimia. Na hakuna contradiction ya scriptures. Hakuna, hakuna. Everything imeenda in line. Kila kitu imeenda line. Akasema, naona kiu. Naona kiu. 29. Now, let's go.
Now, a vessel full of sour wine was sitting there, and he filled a sponge with sour wine, put it on hyssop, and put it to his mouth.
Thank you. Aliposema naona kiu, Bible inageukia the mazingara yale ya msalaba. Bible inasema napo palikuwa na chombo kimejaa siki. Jana nilieleza hiyo siki ni nini, nikasema it is just a conch of a sour siki. Sijui Kikuyu inaita nini? Dhiki. It was actually mursik yenye imepita kiasi. Yeah? Ilikuwa hapo. Na nilieleza jana kwamba hiyo sour wine ilikuwa inapewa wale watu walikuwa wanasulubiwa wakikuwa na uchungu mwingi sana, because Jesus was not the first one to be crucified. Crucifixion was a capital punishment by the Roman government. So what they would do when the person on the cross would suffer so much, ili wampunguzie uchungu, walikuwa wanafanya kama daktari wa sasa, wakati mgonjwa, kuna magonjwa fulani kama saratani ambayo yana uchungu mwingi sana. Sasa kuna madawa fulani mtu apeangu yapone, zinakuwa madawa tu za kuminimize uchungu, na hizo ni madawa zenye ukikunywa ukiwa normal unavuruka. So this sour wine ilikuwa inapewa mtu ili at least aache kupiga nduru sana. So hiyo siki ilikuwa pale, sio kwamba ilikuwa imekuja hapo.
By mistake, it was there on a mission. Kwa hivyo Yesu aliposema naona kiu, mtu ambaye anaona kiu ni mtu amefanya kazi, ameleba, amekuwa worn out. I wish I have time to tell you kwamba Yesu alishikwa Thursday night. Na hiyo Thursday night alikuwa ameomba Gethsemane, kwa hivyo walimkuta kazini. Walimkuta kazini akiomba, na hiyo maombi yenye alikuwa anaomba siku hiyo haikuwa ile maombi yenye ni maombi ya kawaida. Alikuwa anaomba maombi yalimtoa jasho, jasho ilitoka pamoja na damu. Bwana Yesu asifiwe. So walipomshika on Thursday night, the whole night hawakumpumzisha. Walimpeleka kwa Pilato, wakampeleka kwa Herode, wakamrudisha. No, hawakuanza kwa Pilato, walianza kwa church council. Walimpeleka kwa chama cha wazee wa dini, wakampeleka kwa kuhani, wakampeleka kwa kuhani mwingine, wakamleta kwa Pilato, wakampeleka kwa Herode, wakamrudisha kwa Pilato. Ndio Pilato akasema, ah. So Jesus was on the run. He was on the run. And on Friday morning, msalaba mapema, wakambebesha msalaba mzito ambao aliubeba kutoka mjini Yerusalemu mpaka nje ya mji Golgotha, mahali palipoinuka. So Jesus is tired. By saa 3 asubuhi walimweka msalabani. Walimweka msalabani mapema saa 3. Nasikia watu wakisema siku hizi tutamalizia mapema. Yesu alimaliziwa mapema saa 3. And he was hanging on the cross from 9 in the morning. A young man, 33 years. Amening'inia kwa msalaba, and the only support ni misumari. Mimi naonaga watu wanachora msalaba mzuri sana, inakaa kama imepakwa mafuta ya Vaseline. Msalaba ya Yesu was ugly. That's why mwimbaji mmoja aliita the rugged cross. The rugged, it was so rugged. It was so terrible. Hakukuwa na vitambaa za kumshika hapa. Naona watu wengine wanaweka, kama uko na hiyo picha nyumbani, ende utoe. Huyo si Yesu original. Huyo mwenye ako na support system. Jesus was treated like a criminal. He was hanging on the cross akiwa ameshikiliwa na nyama zake mwenyewe. Wengine hata wanamwekea kakitu ya kukanyanga hapo. Kukanyanga nini? Alikuwa ameshikwa kwa miguu yake na misumari. So you can imagine that young man amejaa uzima, amening'inia kwa msalaba, mbavu zake zimekuwa strained, kupumua ni shida. Between 9 mpaka saa 6, mpaka saa 6 dunia yenyewe ikaogopa. Jua kwanza ikaenda msituni, jua ikapotea. There was darkness because the scene had never been since creation. Bwana Yesu asifiwe. There had never been anything like that since creation. So at midday kukawa giza. Yesu akaendelea msalabani mpaka saa 9. Sasa hapa tunaposoma akasema naona kiu, ni mtu ameteseka, na ameteseka juu ya dhambi zetu zilimfanya aone kiu. What did they give him? Walichukua ile siki wakaingiza sponge. Tulikuwa tunasoma juzi jana kwamba hii kitu wanasema a vessel full of sour wine was sitting there and they filled a sponge. Hawakumpea hiyo siki na kikombe, hawakumpea na pembe, hawakumpea na plastic, walimpea na sponge. Mtu aliweka sponge ndani ya hiyo siki, alafu akaihang kwa kijiti. Niweke Kiswahili hapo ndio nikumbushe watu hiki Kiswahili ni very interesting. Akaweka hiyo sponge kwa kijiti akampatia. Kulikuweko huko, twende. Kulikuweko huko imejaa siki, Wakatia sifogo iliyojaa siki juu ya
Iliyojaa juu ya